Na sasa tujikite kwenye masuala yanayofungamana na elimu, ambapo katika juhudi za kuimarisha masomo kwa wanafunzi wa shule za upili, vyuo vya kiufundi na hata vyuo vikuu katika eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, wanafunzi 75 kutoka familia zisizojiweza wamepokea ufadhili wa kuwezesha kuendeleza masomo yao. Wakizungumza baada ya kupokea ufadhili huo, wazazi wameeleza kufurahishwa kwao na hatua hiyo, huku wakitoa wito kwa bunge kuweza kuongeza mgao wa hazina ya NGCDF na kuanzisha mchakato wa kuweka hazina hiyo kwenye katiba ili wananchi zaidi wafaidike. Walimu wakuu katika shule za upili wamewaomba ama wameombwa kufanya mazungumzo na wazazi endapo karo haijalipwa badala ya kuwarejesha nyumbani wanafunzi, kwani jambo hilo huathiri pakubwa masomoni.
Hii cheki nimepata itanisaidia mtoto wangu ataendelea na masomo. Ningeomba wale wafadhili wa hili shirika wazidi kuendelea na moyo huo huo ili Rabai yetu izidi kufanikiwa kielimu.
Hivi tunavyoongea tukiwa tuko hapa, watoto wengi sana wako nyumbani wamefukuzwa kwa sababu ya school fees, na hili jukumu liko na mwenyewe, hatutaki kuongea sana, lakini sisi kile tunafanya tunajaribu kusaidia hii hali. Tunachotaka cha msingi ni tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wamesoma, wapate elimu bora, kwa sababu hiyo ndio njia ya pekee ambayo tunaweza kuondoa nayo huu umaskini ambao umekuwa na sisi kwa muda mrefu.
Kutoka Kilifi tuelekee Kwale, ambapo wafanyabiashara kaunti ya Kwale wamepinga mswada unaopendekezwa na Seneti.